Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida tuko katika kipindi chetu cha darsa ya Ramadhan, kipindi muhimu sana ambacho kinatupatia faida mbalimbali. Na leo bado tupo katika kuzungumzia kumi la mwanzo. Kumi la mwanzo ni muhimu sana. Umuhimu wake tumesema ni kumi la rehma, yani kumi la huruma. Siku kumi hizi za mwanzo wa Ramadhan ni siku kumi za huruma, yani kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake kwa jicho la huruma. Ndiyo maana ikawa kumi la mwanzo ni kumi la rahma. Awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Kumi la kwanza watu wanaangaliwa kwa jicho la huruma na Mwenyezi Mungu, na kumi la pili watu wanasamehewa madhambi yao, na kumi la tatu Mwenyezi Mungu anawaacha huru, anawaepusha na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Kwa hivyo katika hili kumi la rehma ambalo ndo tumeanza nalo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ndugu zangu, tujitahidi sana tusije tukatoka patupu. Yani inaisha Ramadhan hukuhurumiwa na Mwenyezi Mungu, hukusamehewa wala hukunusuriwa na moto. Kwa kweli itakuwa ni masikitiko makubwa kabisa kabisa. Leo katika kipindi chetu tutazungumzia kuhusiana na tauba, yani kutubu au kufanya toba. Toba hiya shuuru bil khatia. Ukisikia toba ni mtu kujihisi au kujijua kuwa na makosa. Ukijijua kuwa na makosa, unatakiwa ubadilike, uache. Na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunatakiwa tuache makosa yote kuyafanya. Na makosa yamegawanyika katika mafungu mawili. Kuna dhambun baina al-abdi wa rabbihi na kuna dhambun baina al-abdi wal abdi. Kuna dhambi kati ya mja na Mola wake na kuna dhambi kati ya mja na mja mwenzie. Kwa hiyo ni kutahadhari sana usifanye dhambi ya kati yako wewe na mja mwenzio. Hii dhambi ya wewe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, ni mwingi wa msamaha, anaweza kukusamehe na asijali chochote. Lakini ukimfanyia makosa mtu, hiyo ni hatari kubwa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba hivi, atadruna manil muflis, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Masahaba wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala dinar wala mataa. Muflis tunayemjua sisi ni yule ambaye mtu hana pesa wala hana starehe yoyote, labda zamani alikuwa amemiliki, sasa kaishiwa. Huyu ndo tunamjua sisi kuwa yeye ni muflis, aliyefilisika. Mtume akawaambia, huyo siye almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umati wangu, man yati yauma alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya mwisho, bisalatin, kaswali sana, wa siyamin, kafunga sana, wa zakatin, katoa sana zaka, wayati waqad shatama hadha, anakuja hali ya kuwa keshamtukana huyu, wakadhafa hadha, keshamfedhehesha huyu, wadharaba hadha, keshampiga huyu, wasafaka dama hadha, keshamwaga damu ya huyu.
Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Sasa huyu aliyemtukana zinachukuliwa thawabu zake anapewa, na huyu aliyemfedhehesha zinachukuliwa katika thawabu zake anapewa. Fa idha faniyat hasanatuhu, zikishamalizika thawabu zake kugaiwa wale aliowatendea makosa, ukhidha min khatayahum, yanachukuliwa makosa ya wale, faturihat alaihi, anatupiwa yeye, thumma turiha fi nnari, kisha anatoswa motoni, anatupwa motoni mara moja. Huyu ndio muflis. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzichunga amali zetu ili tusiwe minal muflisin, katika watakaofilisika siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu yangu, lazima tuzitunze amali. Ndiyo maana vitendo vyote vya kheri unapovifanya unatakiwa uvichunge. Ndio maana Mwenyezi Mungu mtukufu katika Qur'ani hiyo akaeleza kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume, wala tubtilu a'malakum, wala msiviharibu vitendo vyenu vyema. Yani kuviharibu vitendo vyema ni kuvichanganya na vitu vinne: maasi, ushirikina, unafiki na kukufuru. Mambo manne hayo: kumwasi Mwenyezi Mungu, kumkufuru Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kufanya unafiki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na mabalaa haya ili tuwe tumesalimika siku hiyo ya mwisho na tupate kuingia katika kundi la waja wake waliowema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuzichunge amali zetu. Unapofunga unatakiwa uichunge funga yako. Ndiyo maana tukaambiwa tuzidishe vitu vya ibada kama vile kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kufanya tasbihi na kusoma sana Qur'an, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Na ibada ziko nyingi, hata usiku mtu akikutana pia na mke wake ni ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa kukutana na wake zenu kimwili katika usiku wa swaumu. Tena Mwenyezi Mungu akasema hunna libasun lakum, wao ni kama nguo zenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni kama nguo zao. Yaani maana yake stara ya huyu mume inapatikana kwa mke na stara ya mke inapatikana kwa mume. Kwa hiyo ni bora zaidi mtu akafanya jambo hilo ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikibidi hata kulala inafaa. Mfano labda baada salati adhuhuri ukapata usingizi, ni bora zaidi, alafu ukaamka wakati wa asri ukaswali al-asri, kwa sababu naumu swaimi ibada, usingizi wa mtu aliyefunga anaandikiwa malipo pia. Kwa hiyo ni bora zaidi kulala kuliko kukaa sehemu mkawa mnasengenya au mnaongea vitu havina kichwa wala miguu. Tujitahidi sana kuchunga ndimi zetu, hasa ulimi. Aktharu khataya ibni Adam min lisanihi, makosa mengi ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Ulimi, tuchunge sana ndimi zetu, usije ukaropoka vitu alafu siku ya Kiyama ukawa umepata hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi, ndugu zangu, bora zaidi kumtaja Mwenyezi Mungu kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza kwa kusema, kalimatani khafifatani fil lisani Habibatani ila rrahmani thaqilatani fil mizan wa huma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalimatani, maneno mawili, khafifatani fil lisan, mepesi mno katika ulimi kuyatamka. Habibatani ila rrahman, yanapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma. Alafu thaqilatani fil mizan, maneno hayo mawili yanazidisha uzito katika mizani ya matendo ya mtu. Wahuma, nayo maneno yenyewe mawili, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ametakasika Mwenyezi Mungu na sifa zake zote ni njema, ametakasika Mwenyezi Mungu mtukufu. Ukiyasema maneno haya, basi kama mizani ya amali yako, yani thawabu zako labda ziko 100, basi zinaweza kupata uzito wa 1000. Yani haya maneno yanazidisha uzito wa zile thawabu zako, yani mizani yako inakuwa nzito, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaiweka mizani kwa ajili ya siku ya malipo, na akasema wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama, tumeiweka mizani ya uadilifu kwa ajili ya siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, basi nafsi ya mtu yoyote haitodhulumiwa chochote kile. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wa in kana habatin mithqala habatin min khardalin, hata kama hicho kitendo chake huyo mtu kina uzito wa khardal, yani punje ya khardal, yani kama vile ufuta, yani punje ndogo kabisa. Ataina biha, Mwenyezi Mungu anasema tutaileta ile amal mbele ya hadhara siku ya Kiyama. Wakafa bina hasibin, na sisi tunatosha kuwa ni wahasibu tusiodhulumu wala tusiokosea chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mlipaji yupo na sisi watendaji tupo, tunatakiwa tujitahidi kutenda mema ili Mwenyezi Mungu atulipe mema, tusije tukapata hasara siku ambayo Mwenyezi Mungu atawalipa waja wake. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katutaka tuzidishe khairati, tuzidishe mambo mema, tufanye mambo mema, hasa katika kumi hili la kwanza. Kumi hili Mwenyezi Mungu anawatazama waja wake kwa jicho la huruma. Mungu atuhurumie sisi na wazazi wetu na wale wote waumini wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na awajalie miongoni mwa waja wake waliowema. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hivi: igtanim khamsan qabla khamsin, jipatie faida kwa mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya kifo chako. Unatakiwa uutumie uhai wako kufanya mambo ya kheri kabla kifo hakijakufika. Uhai ni rasilimali ya mwanadamu. Mtu akiwa hai anatakiwa autumie uhai wake kufanya mambo mazuri kabla kifo hakijamfikia. Hayataka kabla mautika. La pili, wa shababaka kabla haramik, na ujana wako kabla ya uzee wako. Mtu akiwa kijana ndio anatakiwa utumie ujana wake kuyafanya mambo mazuri mazuri kabla hajazeeka. Naam, ujana wako kabla ya uzee wako. Jambo la tatu, wa sihataka kabla sakamik, afya yako kabla ya ugonjwa wako. Mungu anaweza kukupa afya nzuri ukajikuta uko very strong, yani una nguvu, una kila kitu, very strong kabisa, lakini Mtihani tu ukakupa. Anaweza kukupa afya nzuri alafu akakupokonya. Kwa hiyo usijione kwa kuwa wewe una afya nzuri ndio utaishi kama hivyo mpaka siku unafariki. Hapana, pengine Mungu kakupa mtihani tu, anakupa afya alafu anakupokonya, anachukua mwenyewe. Kwa hiyo wasihataka kabla sakamik, unatakiwa utumie afya yako kuyafanya mambo ya kheri kabla hujaugua. Na jambo la nne, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kalieleza kwa kusema wa ghinaka kabla fakrik, na utajiri wako kabla ya umaskini wako. Ikiwa Mwenyezi Mungu kakukirimu neema, una mapesa au una mali, basi tumia mali yako kuyafanya mambo ya kheri kabla hujafilisika. Watu wengi tu wamepewa neema na Mwenyezi Mungu, mali nyingi tu, alafu baadaye Mungu akachukua mali yake, wakajikuta hawana kitu. Kwa hiyo wakati ule wewe una neema, tumia neema yako kufanya mambo ya kheri kabla hujafilisika, ili usije ukajuta baadaye. Watu wanasema kabisa, mimi siku za nyuma nilikuwa na neema, nilikuwa na uwezo wa kujenga misikiti hata 10 au 20, lakini sikuzindukana bwana, nimekuja kuzindukana sasa hivi kwa kuwa sina kitu. Hapana, ulikuwa unakumbushwa na ulikuwa unahimizwa na mashekhe mbalimbali na viongozi mbalimbali wa dini, na ukawa unawapuuza. Sasa leo umerudi kwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa hauna kitu, ndo unajuta. Kwa hiyo ndugu zangu, tumkumbuke Mwenyezi Mungu tukiwa na kitu, na tumkumbuke Mwenyezi Mungu hata tukiwa hatuna kitu. Wa ghinaka kabla fakrik, tumia utajiri wako kabla ya umaskini wako kuandaa akhira yako. Na la mwisho kabisa ni wa faraghaka kabla shughlik, tumia nafasi yako kabla ya shughuli zako. Nafasi nzuri mtu kuitumia ni nafasi ya usiku, kumwita Mwenyezi Mungu, ukamuomba mahitaji yako, ukamuomba msamaha, na vile vile ukamuomba haja zako. Mwenyezi Mungu kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabbuna yanzilu kullu lailatin fi thuluthi al-layli al-akhir ila as-samai ad-dunya fayaqul hal min da'in faastajiba lahu wa hal min sa'ilin fa'utiyahu wa hal min mustaghfirin faaghfira lahu. Mtume anasema Mola wetu huwa anateremka kila siku kutoka mbingu ya saba mpaka hii mbingu ya karibu na sisi, mbingu ya duniani. Akishafika hapo, Mwenyezi Mungu kuna maneno yake anasema, hal min da'in faastajiba lahu, je, yuko anayeniita nimuitike? Swali la kwanza. Swali la pili, wa hal min sa'ilin fa'utiyahu, yuko anayeniomba msaada wa jambo nimkidhie, nimsaidie? Swali la pili. Na swali la tatu, wa hal min mustaghfirin faaghfira lahu, je, yuko anayenitaka msamaha nimsamehe? Kwa hiyo haya yote tunaulizwa na Mwenyezi Mungu, lakini wapi unaweza kumsikia mtu anakoroma, anakoroma tu, hana habari ya kuwa Mwenyezi Mungu anauliza maswali, wala hana habari ya kuwa Mungu yupo. Yeye anakoroma, anajikuta kama yuko peponi, wakati kumbe yuko duniani penye mitihani mbalimbali. Wakati Mwenyezi Mungu anatangaza mbinguni huko, hal min sa'ilin fa'utiyahu hal min da'in faastajiba lahu, yuko anayeniita nimuitike. Wa hal min sa'ilin fa'utiyahu, na je yuko anayeniomba msaada nimpe. Wa hal min mustaghfirin faaghfira lahu, na je yuko mwenye kutaka msamaha nimsamehe. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu, ni nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, atusamehe.
Na tukiwa na matatizo akidhi mahitaji yetu, na tukiwa na mambo tunayataka kwa Mwenyezi Mungu basi tuombe na yeye awe anatupa. Mwenyezi Mungu kajitangaza wazi wazi katika Hadithul Qudsi. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Anasema fasaluni, niombeni, fa inni uti akthara mimma yatlubuhu sail, kwani mimi ninatoa kwa wingi zaidi kuliko anavyotarajia yule muombaji. Tulikuwa katika kipindi chetu cha Ramadhani Dars, darsa za Ramadhani, na mimi mtoaji wa kipindi hicho naitwa Hilali Shaweji Makarani au Sheikh Kipozeo. Basi usiache kufaidika katika Ramadhani Daras. Mwenyezi Mungu ajalie tukutane tena katika kipindi chetu cha Ramadhani Dars ili tupate kupeana faida. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhan Darsa.